Ngonga hoye! Ngonga safi!
Kina mama hoye! Vijana hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Batata namwe bajuba mugonile? Mugonie ndaga? Ndaga mugulilile? Nda ukubungana kosi kwisa. CCM hoye! Kuja kwangu hapa nimekuja kwa mambo mawili matatu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wananchi wake wakipaza sauti kuomba maendeleo kwenye kata yao anasikia. Mheshimiwa mbunge wenu Ali Mlagila Jumbe amekuwa mstari wa mbele kuisemea hii wilaya ya Kyela, changamoto za wilaya ikiwepo hata hii kata ya Ngonga. Mbunge wenu Ali Mlagila Jumbe akipaza sauti kusema kule kwamba Ngonga kunatakiwa kituo cha afya, anamwambia Mheshimiwa Rais, ndipo ambapo fedha Mheshimiwa Rais anaidhinisha zije kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo inachapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, ni vyema sana tukaiunga mkono kwa nguvu zetu zote, asiwepo mtu mwingine yoyote wa kuja kudanganya, wa kuja kupotosha kwamba serikali hii haijafanya chochote. Iwe vituo vya afya vipo kila kona, iwe ni zahanati zipo, bado vifaa vya matibabu vipo. Tunataka nini? Ndugu zangu, ninaomba sana tusimame imara namna ambavyo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watajitokeza walio wengi ambao hawapendi maendeleo na hawaitakii nchi yetu mafanikio, hawaitakii nchi yetu amani. Wanaweza wakajitokeza wakasema maneno ya hovyo yoyote yatakayotoka kwenye kinywa chao. Lakini yote hii inatokea ni kwa sababu kila mtu mdomo ni mali yake. Kila mtu mdomo ni mali yake, halipii VAT. Wangekuwa wanasema mdomo huu, lolote utakaloliongea ambalo liko kinyume na utaratibu, ambalo linapoteza amani ya nchi yetu, natumaini midomo yetu hii ingekuwa na discipline ya hali ya juu sana. Natumaini tungeitumia midomo yetu vizuri sana. Ndugu zangu, kina baba, kina mama, tumeliongelea sana hili pia bungeni. Naomba tujue na tusikie kwa wale ambao hawakusikia na wale waliosimama kusemea haya bungeni, mmojawapo ni mimi. Pengine kwa sababu sijaanza kwa kutambulisha majina yangu, lakini mnanifahamu, si ndio? Mimi ni mtoto wenu. Mimi ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya. Nilisimama kuchangia hoja ambayo inatutaka sisi sote kama Watanzania tuendelee kuilinda amani yetu na heshima tulionayo, tulioachiwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere. Alituachia amani. Hii amani tunapaswa tuilinde kwa nguvu zetu wenyewe. Na sasa hivi kikweli kabisa, kwenye pindi za chaguzi hizi, mtu yoyote atakaye tamka maneno ya kashfa kumkashifu mwingine Atachukuliwa kama ni mtu mwenye makosa ya jinai kama kawaida, hata kama yeye ambaye anagombea ama anaitaka nafasi hiyo kwa wakati huo, wale wanaomsafishia njia wale watakayotamka yoyote mabaya yenye kashfa ya kumkashifu mwingine hawatafuatwa wale gombea na kupigania nafasi husika, moja kwa moja atakuwa amewatuma. Ndugu zangu, ninaomba tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Mwenyezi Mungu akasimame na sisi kuhakikisha tunawachagua watu ambao ni sahihi, ambao wanasimamia vizuri mambo, ambao watatufikisha mahala pengine kutoka hapa kutufikisha mahala pengine. Lakini pia kipindi kikifika cha uchaguzi huo wa serikali ya viti vya wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu hiyo ni haki ya sisi wote kipindi kikifika. Lakini kwa sasa hivi wapo ambao wako kwenye hayo madaraka ambayo wanasimamia maendeleo ya ndani ya kata yetu. Maendeleo oye! Maendeleo safi! Ndugu zangu, kwa namna yoyote ile ninawaomba sana, hakuna mtu ambaye hapa hamwamini Mwenyezi Mungu, si ndio? Wote tunamwamini Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunavyojiombea sisi, tusiache kuiombea serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu pamoja na serikali yake yote. Kwa kufanya hivyo tutaendelea kuilinda na kuitetea amani ya taifa letu hili la Tanzania. Lakini ninaomba sana, mtu anayejitokeza kugombea nafasi yoyote kwa hila hatakuwa anatufaa, atakuwa hatufai. Mtu anayegombea nafasi kwa unyenyekevu, kwa kumheshimu Mungu, kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu, basi naamini kwa umoja wetu huu ndani ya kata yetu hii ya Ngonga hapa Kyela, kila kitu kitakwenda sawa sawa na tunavyomuomba Mwenyezi Mungu, na kila kitu kitakwenda sawa sawa hata kwenye mahitaji ya familia zetu. Ngonga oye! Ndugu zangu wana Ngonga, ndugu zangu wana Kyela, ninawaomba sana, na Mwenyezi Mungu amewasaidia, maana wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020 hamkukosea, mlikichagua Chama cha Mapinduzi kwa mapenzi na upendo mkubwa, kwa maana ya kula zote za rais zilitosha, za mbunge zilitosha, za diwani wa kata yenu hii hapa zilitosha. Tunaomba sana, na nyinyi hapa ndio mliomchagua mbunge wenu Ali Mlaghila Jumbe. Mpigeni makofi mheshimiwa mbunge wenu. Mheshimiwa Ali Mlaghila Jumbe, mumemuona anavyowasemea, anavyokuwa bega kwa bega na ninyi wananchi wake. Mmeona ni miradi gani ambayo imekuja, ukiachilia miradi niliyoisema ya hapa Ngonga, bado mheshimiwa mbunge wenu Ali Mlaghila Jumbe amekuwa akiwasemea kila mahali, kata nyingi sana maendeleo yamekwenda. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama Rais Samia Suluhu? Ndugu zangu, tulipata heshima ya kwanza, akapata nafasi kubwa ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si ni sifa kwa Mbeya? Si ni sifa kwetu Mbeya? Lakini huyu huyu Dr. Tulia Ackson ambaye Hiki akaenda kupata nafasi kubwa sana kwenye taifa hili la Tanzania, bado hamkumwacha, mkamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Aliomba aingie kugombea nafasi kubwa zaidi duniani kwa maombi yenu yale yale, kina baba, kina mama, vijana. Alivyomweleza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akanyosha mkono wake akambariki, akasema nenda, mtoto wenu nyinyi wana Mbeya, Dr. Tulia Ackson amekuwa rais wa mabunge ya dunia nzima. Wazungu wote mnaona kabisa kwamba kwenye mabunge haya ya dunia nzima walio wengi pale ndani ni wazungu wote. Na mimi nikaona niunge juhudi ya ujenzi wa kata hiyo. Kwa hiyo nimeleta simenti mifuko 20 ambayo nakwenda kuikabidhi sasa hapo mbele. Asanteni sana. Asubuhi nitapakia jezi iwafikie hapa vijana. Jezi pair mbili.